Tanasha Donna amemtolea uvivu Zari the Boss Lady. Hii imetokea baada ya Tanasha Donna kutua Bongo. E bana, naitwa Kim Media, asante sana kama umesubscribe, asante kwa kuichagua pia. Mimi naitwa Otman Rogers na nikumbushe tu hili ndio chimbo lako pekee ambalo unapata update zote kwa haraka zaidi, si ndio? Mambo ni mazuri kinoma, hakikisha una share na shikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri, tam, safi, OG. Yes, bana, unapozungumzia mapenzi unazungumzia uwanja mkubwa sana, ndio maana kuna wakurungwa waliwahi kusema kwamba mapenzi ni uchizi. Na msemo huu hapa unadhihirika rasmi kabisa katika mwaka huu wa 2021 baada ya Tanasha Donna kutua Bongo leo, na hii imeweza kuwastajabisha watu wengi sana. Watu wengi wamezungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na nikuambie kwamba nikukumbushe tu kwa siku za nyuma kidogo, mke mwenza wa Tanasha Donna, namzungumzia Zari the Boss Lady, naye alitua Tanzania pamoja na watoto wake na wakakaa na Diamond Platnumz pia, mambo yakawa ni mazuri kinoma noma, na chochote kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale, kulikuwa kunaonekana kuna tofauti kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Dangote ama Chibu Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku, kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady, watu wengi wakasema kwamba tofauti zao zimemalizika na hivyo basi mahusiano yao ya kimapenzi yanaendelea. Lakini hii imekuja kustajabisha watu kidogo kutokana na ujio wa Tanasha Donna pamoja na mtoto wake. Basi wanazengo wakaibua maswali mengi kinoma noma kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna. Na nikwambie tu kwamba mapenzi bana siku zote huwaga hayachagui, yani kwa namna moja ama nyingine, na haijalishi mpenzi yupo mbali kiasi gani, basi mtu anaweza akafika kwa wakati kinoma noma. Hii imetokea kwa Tanasha Donna kwa sababu Tanasha Donna right now yupo Bongo na yuko kwa ajili ya kuweza kumuona mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa sijui kitu ambacho kilitokea kwa kipindi cha nyuma kidogo, mambo yalikuwa ni mengi, maana kuna baadhi ya mashemeji nao walikuwa wamecharukia kinoma noma ili swala kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pale ambapo walionyesha tofauti zao. Basi Mbosso alinukuliwa na nilimnukuu, na alisema kwamba cha kwanza kabisa kilichotokea kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, basi yeye ali-unfollow Tanasha Donna kupitia Instagram page yake, na ikaonekana dhahiri kabisa basi kuna chuki fulani ambayo imejitengeneza katika familia ama katika mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa hii imekuja kumzima mdomo bana mtu mzima Mbosso. Sasa sijui sura yake ataiweka wapi, na ndio maana kuna baadhi ya watu walisemaga kwamba mapenzi sio ya kuyaingilia, yani jambo ambalo linaitwa mapenzi bana usiingilie, kwa sababu watu wanaweza wakakorofishana kwa muda fulani, alafu mwisho wa siku wakaja wakapatana. Inaweza kuwa hata huyu Esma Platnumz pamoja na Petit ambaye alikuwa ni mpenzi wake, kuna muda walikorofishana na kukaa na tofauti kubwa sana, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba Esma Platnumz akarudi kwa mtu mzima Petit, na hii pia inatufundisha. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo mapenzi sio ya kuingilia bana, kwa sababu kama walioingilia, nazungumzia kina Mbosso, watu mbalimbali, mawifi na vitu vingine kama hivi kuhusiana na kapo ya Diamond Platnumz ilipovunjika. Kwa hiyo kama kuna maneno yote ya kinafiki ambayo waliyatoa ama kuna ruha yoyote mbaya ambayo waliitumia kwa Tanasha Donna, basi Tanasha Donna amerudi tena Bongo, na sijajua sasa kwa upande wa Mama Dangote amempokeaje. Na nikukumbushe tu, mbali tu na ujio wa Tanasha Donna, hapa katikati hizi siku mbili kuna mgogoro ambao ama kuna issue ambayo ilikuwa imetokea kuhusiana na issue ya familia ya kwake Diamond Platnumz, nazungumzia issue ya Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul. Kwa hiyo inaweza kuwa bwana wakawa wameshtuka ama Diamond Platnumz akawa ameshtuka kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Anaona hii situation ambavyo naenda inabidi kabisa nimuite mama watoto na tujue kabisa yule mtoto ni wangu ama vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwamba Diamond ametumia fursa hii kuweza kutambua damu yake na nini na nini, ama kukaa karibu na damu yake, maana damu yake ilikuwa inakaa mbali na yeye. Damu yake ilikuwa inakaa 254, nazungumzia Kenya, na yeye yuko Tanzania. Na hivyo ndivyo alivyofanya kwa familia ya au kwa mke wake ambaye alikuwa amezaa naye, namzungumzia Zari the Boss Lady. Kipindi kile ambapo alimleta alikuwa na sema sana kuhusiana na issue ya watoto na nini na nini. Kwa Diamond Platnumz akasema kwamba itakuja siku ambayo natamani sana Zari the Boss Lady aje mjengoni na watoto wangu na niweze kuwaona na issue zingine kama hivi. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa Diamond Platnumz ameamua kukaa karibu kabisa na familia yake, nazungumzia kwamba kukaa karibu na Tanasha Donna pamoja na mtoto wake. Sasa sijajua nini ambacho kinaendelea mpaka time hii hapa. Wakulungwa wengi wana maneno mengi sana ambayo na pia kelele nyingi sana ambazo ukiziona Unganisha kwa pamoja unapata swali ambalo unajiuliza ama linauliza kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, kipi ambacho kinaendelea hapo kati? Yani watu waelewelewi kwa sababu Zari the Boss Lady alikuja TZ na akakaa na Diamond Platnumz, pia Tanasha Donna huyu hapa pia amezuka Bongo. Kwa hiyo watu wanajiuliza kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ana mahusiano na gani ya kimapenzi sasa hivi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna? Kwa hiyo huu ujio wa Tanasha Donna watu pia wakauliza kuhusiana na atakaa wiki ngapi ama atakaa kwa siku ngapi hapa Bongo na mishi zingine kama hivyo. Na kuna kitu ambacho wakakuuliza, je, akikutana na endapo Tanasha Donna akakutana na Hamisa Mobetto sasa itakuwaje? Na yeye mwenyewe Tanasha Donna amesema kwamba atafurahi tu kumuona. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma mpaka sasa hivi. Kitu ambacho kinaendelea kutokea basi mambo yanazidi kuwa kutaradadi, yani mambo yamekuwa ya moto kinoma noma kwenye familia kwake Diamond Platnumz, kwa sababu wiki ambayo imepita kulikuwa kuna mgogoro katika familia yake na imetrend kinoma noma, pia kukaa na ma press conference haya tumewasha na Tigo. Sasa right now kuna Tanasha Donna. Kwa hiyo mwanzo mwisho ni kiki tu, yani mwaka huu 2021 ni mwendo wa kiki, yani kiki zinatembea sana kama alivyo mzee baba, mzee Mondi, Simba wa Tandale, Simba ambaye anawika. Ushai kumuona Simba ambaye anawika? Bana, hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea katika siku leo. Mimi naitwa Otman Rogers. Unaweza kunifollow kwenye Instagram page yangu natumia kama MC Otman pale, unanifollow vizuri kabisa. Lakini pia tufollow kwenye pitia account ya Instagram ya Kim Media, tufollow pale, mambo yaweze kuwa mazuri kinoma noma. Hii ni ya kwako kabisa, hakikisha una share na washikaji zako kila siku kuweza kupata update zote kali za kiburudani, afu inakuwa ni nzuri, tam safi OG. Alikwambia naye kaambiwa always ni tam nzuri, tam safi OG, yani haikatai, haikatai.